Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika njia ambazo kwamba tulizowekewa na wanazuoni wetu na wachawema wetu, namna ya kuwalea watoto ni tuwafahamishe watoto kwa yale wanayofanya Mwenyezi Mungu anawaona. Ikiwa ni ovu, Mwenyezi Mungu analiona analolifanya, kwa sababu Luqmanul Hakim katika wasia aliyompa mwanaye akawa anamtahadharisha mwanaye kwamba asiwe ni mwenye kufanya ovu, kwa sababu Allah yuaona kiliomo dhahiri na cha siri, akimwambia ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ewe kijana changu, utakapokuwa unafanya hata kama ni sakhra, ovu la sakhra. Sakhra ni tembe ambayo kwamba isiyoonekaniwa kama sisimizi. Utakapofanya ovu kama lile, liwe imejificha sisimizi ile katika jabali au iko mbinguni au iko ardhini, siku ya Kiyama yati biha Allah, Mwenyezi Mungu ataileta kile ambacho kwamba ulichokifanya hata kama ni kama sisimizi. Kwa hivyo ni wazazi tuwe ni wenye kuwafahamisha watoto wetu kwamba kila wanapokwenda, kila wanalolifanya, Allah jalla jalaluhu analichungilia lile ambalo kwamba wanalolifanya, ili watoto kama wale wawe na khashya na taqwa Allah, wawe wanafahamu kwamba Mwenyezi Mungu yuko na wao. Yahitajika kwa mwanadamu amwabudu Allah jalla jalaluhu, kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ahitajika mwanadamu na mtoto afahamu kwamba siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ukifanya hata tembe ya udogo wa wema, Mwenyezi Mungu atalileta na utaliona, na ukifanya hata kama ni uovu wa tembe la maasi, Mwenyezi Mungu atakuja kukuletea, kwa sababu yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdhara wa ma amilat min su. Mwanadamu atapata aliyofanya kheri yamehudhurisha, hata maovu yamehudhurisha. Kwa hivyo tuweni ni wenye kuwafundisha watoto wetu kwamba Mwenyezi Mungu anawaona kwa kila analolifanya, Mwenyezi Mungu analichungilia lile wanalolifanya. Watoto wakati huo watakuwa ni wachaji Mungu. Asadallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.